Mtazamaji wa ASOV TV, kwa mara nyingine tena nikukaribishe kwa matangazo yetu sikia leo. Kama kawaida, tuseme kama kawaida, tutazungumza tena na mwanamama ambaye anafanya kazi ya kushona vitu kama mirago hivi na vingine utavijua kama tutabaki kutizama video hii. Tunakuwa tukijihusisha hasa zaidi na tukisindikiza ma initiative, ma entreprise, ma idea ya wanamke benye abakupenda baikale chini bakuwe badépendre na wengine, lakini wamesentir kujihusisha na kazi pour que bajisentir bakuwe indépendant. Ye inaweza kuwa mfano kwako wewe ambaye mpaka sasa unakuwa ukibaki nyumbani hauna cha kufanya, donc unaweza apprendre à travers hii video. Na siku ya leo ni mwanamama Abia, anakuwa kweli na miaka ya kuendelea, lakini anajitahidi kufanya vitu fulani fulani ili aweze kugagner maisha yake. Abia, jambo.
Jambo.
Tunafurahi sana kukukuta hapa kwenye kazi yako na kubali kuongea pamoja na sie.
Na nakusalimia.
Mama Abia, hii kazi uko unafanya wanaitaka kazi gani?
Mkeka.
Ni mkeka ya donc kuna kwa kama aina wala ni namna gani?
Ni mkeka ya kuanikia miogo na kuweka mkitaramu.
Na hii ni mkeka wanatiaka kumakiteramu na wananikia miogo, na hii nyingine yenye hiyo iko hapa mbele nao ni
Iyi mfyagio.
Mwanzo ulisema ni mkeka yenyewe, ni kusema hii
Iyi ndio mkeka hii.
mbona mi kwa gisi mimi naiona haifanani mkeka, unaanzaka aye juu ikwe mkeka.
Nikingali nitashona, nikingali nitashona, nikingali nitaenda nashona hivi hivi, naenda naweka shindano humu, ndio nageuka mkeka.
Ah, ni kusema utaenda unaunganisha hivi hivi.
Nitaenda ndaunganisha.
Na hii ujuzi wewe uliitosha wapi?
Hii runingu.
Nani mwenye amekufunza na juu ya nini unapenda ufanye hii kazi kama na hii?
Ni njala ndio ilinitumikisha. Niliona hakuna wenyewe nitakuwa nakula, ndio maana natumika hii.
Na nilikuwa nauliza mwenye alikufundishaka kama tu ulilamkaka ukavijua wala vilikuwa
Hapana, bali nifundisha simo.
nani amekufundisha? Ule Simoni na ni nani kwako?
Ni hakuna, nilifundisha tu.
Akakulomba kitu kidogo, pesa wala nini? Alikuomba nini?
Aliniomba fedha.
Na kwa nini umejisikia kwamba hii kazi tu ndio ufanye kuliko kufanya zingine makazi? Ni mafaida gani unapata?
Hakuna ingine kazi nitafanya, sina nguvu tena ya kufanya ingine kazi. Napenda hii tu.
Na kwa nini unaipenda hii tu? Kuko kazi za mingi zingine unaweza shona nguo.
Siwezi kushona nguo, sijui. Sikujifunza kushona nguo, ni mkeka tu ndio nilifunza.
Oh, na kwa leo muhimu mkeka ushapata nini na nini, Abia?
Basi najua vyenyewe unaujisha na unaikula, unaweza kupata faida. Hakuna.
Na mkeka ambao unauzishaka ngapi na siku unafaka siku ngapi uko na shona mkeka?
Miezi 2 ndio namalizaka.
Na kisha unauzisha ngapi?
1000.
Ni mkeka ya inakugharimu makuta ngapi? Hizi hivi unabiranguaka ngapi juu uzishe ile mkeka 1000?
Hii 2000, 3, 4000 ndio nauzaka.
Kisha mkeka unauzisha 1000, mbona hakuna faida?
Basi kama mnatoka tatu ninarudisha yani hii tu faida tu.
Na hizi makamba hizi wanaziita nini na wapi kwa wewe unazitoshaga?
Nyetosha runingo
Wanaziita namna gani?
mialala.
Ah, ni kusema hii ni mkeka ya mialala. Na kuna koka ingine aina gani ya mikeka?
Na mimi sijui ingine namna ya mkeka.
Ni kusema hii tu njo ulipendaka na njo tu nayu.
Yo hii tu ndio nilipenda.
Na kwa sasa bibi, miaka yako ni kama inasogea kule mbele vile, kwa nini umetaka kutumika kuliko tu uikae tu chini?
Basi sina ingine kazi. Kwa kulima siwezi kutumika tena kulima.
Sungiacha tu basi usifanye kazi unaikala.
Ye nikale tu niwe nashinda na sinzia tu. Nitakula nini? Sabuni nitakuwa naiuza nini?
Nikiwa nashinda kuikala tu, niwe nashindia usingizi tu. Hapana, siwezi kushindia usingizi tu. Takuwa napata yenyewe, nitakuwa nakula polepole tu, njo sishinde nasinzia.
Kama vile kisi mnamuona ni mama ambaye kabisa anakuwa na miaka yenye kusogea kweli, anaweza akakuwa na miaka hata 60 na zaidi, lakini bado anajitia nguvu, anajipatia hiyo moyo ya kuweza kutumika. Lakini sasa ni tujue ni matatizo gani ya bia yenyewe, shida zenyewe unapataka mui kazi yako ya kushona mikeka,
Shida yenye nashinda na ikala ikala tu, nasikia na magonjwa.
sawa vile magonjwa gani?
Magonjwa niko naumizwa umu migulu na mikono inaluma.
Na kwa watu ambao wanatutizama muda kama na huu, unaweza kuwapatia ujumbe gani kutokana na gisi wao umejipatia moyo ukatumika, na kuna kwa wazee wengine ambao wanakaa wanaomba, wanakaa nyumbani wakilalamika, wao unaweza kuwaambia nini?
Kulalamika kama naona yenyewe utalalamikia, kama wenyewe hawaoni wenyewe utalalamikia, utalalamika. Hakuna wenyewe najua wenyewe niwalalamikia.
Na unaweza ukaomba nini kwa mtu wa moyo mwema, labda sapoti, labda kusindikize kwa hii kazi, wala un jour uko napata watakuwa kuzia hata mikeka hata 20, kama hata kwanza utaweza kuzishona.
Mikeka inaweza kuishona, itamaliza siku, kumaliza siku niko naishona.
Vile kisi unasema unashonaka moya siku par exemple tukileta watauza 2, watauza 3, watauza 10, maana utakuwa unafaa miezi kama 6, miezi kama 10 uko unashona.
Basi najua Mungu ndio anajuaga siku. Mwanadamu anaweza kujua siku.
Kila kitu ni Mungu.
Kila kitu ni Mungu. Basi ni mapenzi ya mwanadamu kufanya kazi. Hapana.
Na ndio nilikuwa nasema unaambia nini wenzako wazee ambao wanakaa chini hawapendi kuzushisha na kazi yoyote, unawaambia nini kwa gisi wewe umepata hiyo juhudi?
Siwezi basi nitaambia mtu aseme afanye kazi na hapendi kuifanya yeye peke. Siwezi kumwambia.
Ni kusema mama Abia anasema ke kila mtu a prendre conscience, azamirike wakati iko na shida, wakati iko na hitaji fulani, ajue namna ya kujihusisha kwa kazi. Ni mwanamama ana maono, donc ingawaje anashona hapa tena vile vile anakuwa na kitu kwetu kawaida tunakaita ka kioske ka zembule vile, anatia mabenye, mabombo, mabiskuit, anakuwa akiwasindikiza. Lakini unakuwa ukichuuza nao pamoja.
Ni kujisa tu kama namsaidia tu kama haiko.
Na unajua franga wakileta unauzisha.
Najua faranga.
Ni kusema kuna possibility, kuna uwezekano na wewe unaweza ukafanya vyako kama una mtai fulani.
Kama niko ni faranga naweza kuifanya.
Na unakuwa na hiyo ndoto wala tu wako unapenda tu hivi tu vya kushona tu.
Nilienda kwa kushona tu, nilikosa wenyewe kazi yenyewe nitafanya. Sina ingine kazi yenyewe nitakuwa nafanya.
Mama Abia ni kama hivi tunamaliza kipindi chetu, lakini ningetaka kujua wewe unafanya kazi na uko mzee, inaonekana kwamba katika ujana wako ulikuwa mtu mwenyewe ulikuwa una makuraje, ulikuwa unajihusisha na kazi tu. Utuhadisie kwanza vilikuwa kaa sasa ulikuwa afi?
Nilikuwa nalima mashamba. Ndio shamba ndio ilikuwa inanisaidia. Shamba ya miogo, shamba ya maharagi, shamba ya kalanga ndio nilikuwa nafanya. Sasa hivi naisha zeeka, nakosa nguvu ya tena ya kwenda kushamba. Ndio maana nakuwa nashindia. Wajua.
Watoto wangapi?
Mtoto mwanaume mmoja tu ndio yenye nilizalaka.
Na sasa hii anakuwa na wengine watoto wangapi? Na uyatuambia miaka yako mama Abia, umwe kama unaijua.
Sa miaka 70.
Wow, ni miaka kabisa. Na ule mtoto mmoja amezaa watoto naye wangapi?
Watoto wa 7.
Na hapa kwenye unaishi ni kwa huyo mtoto wala ni kwa nyumba yako tu ya binafsi na ukijishughulisha peke na vitu yako?
Mwingine mtoto wangu mwenyewe aliachwa na bwana yangu.
Yaani inakuwa ni miaka ngapi tangu bwanako amekuacha na unakuwa ukijishughulisha wewe peke na hizi kazi?
Inakuwa miaka tatu.
Mwanzo nilikuuliza faida ya hii kazi, ukaniambia iko na faida mingi. Nikitaka nijue tu kama kitu kimoja kenye ushauza kupitia franga za hizi mikeka.
Hakuna kazi niko nafanya, hakuna kinye nashauza, ni nguo tu ndio nauzaga hapo.
Na make ni nguo tu. Na
Nakula.
apare vile vingine hakuna ingine faida, ni kusema je, ni mtai njoko kidogo wala mirago yako njoo abauzake wala ni aje?
Banauza lakini ni kazi ya nguvu, sifanyage tena mbio. Mikono inaisha kuwa mizito. Fanyage tena mbio, sikwage tena mbio.
Mpendwa mtazamaji, donc sina la ziada, tunakuwa tukiachana na Mama Abia. Nadhani umejifunza mengi kutoka kwake, umeapprendre que hakuna age inawezi kulimiter pour que uentreprendre, pour que ufanye kazi. Ye kama anakuwa na miaka zaidi ya 70, anakuwa akijihusisha na kazi, anakuwa akijisumbukia. Ni kwako wewe ambao ungali na nguvu kufanya jitihada zote ili usiwe mzigo, ujihusishe na kitu chochote. Anafanya mirago, anasuka vifagio, una elimu, unaweza ukafanya vingine na ukaendelea katika maisha. Ili yote ni mafundisho, ni video kubwa zina instruire société kutoka ASOV TV. Vraiment naona wanamemba wake wote ulimwenguni pote tuseme, wanakuwa wakijitahidi kama na sisi kufanya video hivi ili waweze kuchemsha bongo yako, kukuamsha, ili uweze kufikiria mara mbili mara tatu nini ya kufanya ili maisha ipate kuendelea mbele. Unaona kama dunia ya leo ni dunia yenyeko remplie na ma problème za mingi yenye ukikala unakunja mikono, c'est difficile kuweza kuavancer, c'est difficile kuweza kujien sortir. Alors grand coucou ku ASOV TV, wanamemba wake wote wakiwa Bujumbura, wakiwa Tanzania, wakiwa Kinshasa, hata wakiwa Sweden, Mama Jeanne, vraiment grand coucou, merci kwa soutien za forme yote pour que video hizi ziendelee kuwa produit na jamais siwezi maliza sans dire merci à Abema. Ni mtu bien, anafanya video ya bien na anapermettre que tuweze kukuletea vitu vizuri kama na hivi. Vraiment sina la ziada, tukutane tena kwa majaliwa.